What's up, good people? Welcome to The Gap Show. I'm Dottie. I'm your host, Dottie, and I have my co-host here, Namisi. How are you, Namisi?
I'm fine, Dottie. How are you, Dottie?
I'm very fine.
You are good?
Yes, I'm good. How was your week?
Unajua by the naweza amua tu issue yoyote naongea Kizungu.
Uh-huh. Mm. Mm. Please let us do so.
Tuongee Kizungu?
Yes, please.
Okay guys, I want to remind you about Playmaster.co.ke, ni mtandao wa kubashiri. Of course ukiingia ndani ya Playmaster kwa kijana ambaye unatafuta nafasi ambao unaweza win some prizes.
Mm. Yeah.
Of course Playmaster ndio mtandao ambao unahitaji kujua.
Mm.
Of course hapa ni kuna odds nzuri, kuna bonuses nzuri.
Yeah. Yeah.
Ni tofauti sana na mitandao mingine kwa sababu inampa kijana nafasi ya kuwekeza na kubashiri.
Mm. Mm.
Kama unajua kupanga mechi ni matches zile za games.
Yeah.
Don't
Mm.
get me wrong.
Wasiku misunderstand. Okay.
Kupanga zile games zinachezwa vipi, nani atashinda, nani ataondoka na nini.
Yeah. Mm.
Ndani ya Playmaster unabahatika kuwin so much.
Yeah.
Of course unaingia pale kama upo kwenye internet unatumia code ya *265# ndio inakuingiza ndani ya Playmaster.
Mm-hmm. Yeah.
Na vile vile mbio mbio pia nikukumbushe kuhusu Bob Plus.
Mm.
Of course unafanya biashara zako Afrika.
Yeah.
Unataka kulipa na kupokea pesa kutoka kwa wateja na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ndani ya Bob Plus ndio nakupa ile nafasi ya kupokea zile pesa.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanajiuliza Afrika sisi tunasaidikaje?
Mm.
Kuna watu wengine wanapata platform za kutuma pesa kwa mataifa mengine.
Yeah.
Kwa hiyo Bob Plus inakusaidia kufanya hivyo.
Yeah.
Unaingia ndani ya mtandao wa www.bobplus.africa.
Mm. Yes.
Hapo ndio unabahatika kufanya hiyo shughuli nzima.
Mm. Mm-hmm.
Yes. Ndani ya The Gap Show today.
Mm-hmm.
Leo ni kumoto manzi.
Yeah, today we want to talk about something which is happening to all of us.
Yes.
And today's topic is about like everyone is trying to become somebody.
Mm-hmm.
But the question is, are we really okay while at it?
Yes.
Are we okay? Like, is everyone okay out here with this economy?
Mm.
Eh?
Mm.
With the social media pressure?
Tough times, eh?
Yeah, like everyone is trying to make it.
There's a meme niliona mahali kwamba kwa vijana wa sasa wa kizazi hiki,
Uh-huh. Mm. Yeah.
wakati ambapo walikuwa wanasoma wanajaribu kupambana kimasomo, kuna jambo lilitokea pale.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
KCSE zikaanza kuwa ngumu nini, unaelewa?
Yeah. Mm-hmm.
Strictness na kuiba mitihani kwa wale ambao wanaelewa.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kidogo kidogo wanaendelea kupambana pambana, corona.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Kidogo yani after every time kuna majanga tu yanatokea each and every ambayo inamuaffect kijana wa sasa.
Yeah. Mm. Mm.
Na vile ambavyo unasema that idea of becoming or trying to become somebody in life, try to make sense out of your life, imeanza kuwa na a lot of pressures, a lot of setbacks ambazo zina kurudisha nyuma kidogo.
Mm. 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 Yeah.
Na ndio hilo swali ambalo unauliza.
Yeah.
Are we okay? Is everyone okay?
Yeah. Yeah.
Because even the things that are happening in the community ama in the society so far zinaashiria kwamba vijana hawako
Mm. Hawako sawa. Mentally, mental health is very important.
mm,
And I think even sometimes you see in social media, you think a certain somebody or a certain someone was doing very much okay.
mm,
Alafu all of a sudden, unaona akisema, "Wakenya nisaidieni."
mm,
And you're wondering, I thought you were okay. I thought you were doing okay. Sasa like social media, people are doing okay, but in reality, people are struggling.
Yes.
And that's why unakuja kuona watu they are depressed. People are depressed because they are trying maybe to live a life that it is beyond them. Maybe you are trying to please people wenye like hawajui, oh, hawajui hii ni content. Hmm? Unajua watu wanachapanga content unadhania wako na madoo.
Mm,
Alafu in reality mtu maybe hata jioni ajui anaenda kukula nini.
yes.
Someone is really struggling, and if they come to you and tell you, "Actually, I'm struggling," you won't even believe, because unatry kuangalia whatever they are saying and whatever they post on social media, and you're like, are you really struggling? Are you trying like to get money from Kenyans and all that?
Mm,
So that's why I thought that we should talk about this.
mm. And apparently everyone is trying to become a celebrity. Like I want to be known na nini, kwa sababu mtu anahisi pengine katika kule kujulikana ndio naweza pata ile exposure ya opportunities na nini.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah, you can make it in life and all that.
And Sometimes we tend to believe to blame the people who are in positions zenye wanafaa kuwa wanasaidia wananchi, kwa sababu ukiangalia vile ambao umesema, issues kama hizo zinajitokeza tu kwa wale ambao pengine wako na following social media, ndiye anaweza sema ni aje naumia na aweze kuonekana.
Yeah.
What about wale ambao wanaumia na hawana sauti ya kujisemea?
Na yeah, hata hawana platform ya kuisema, waseme tunaumia.
Yes, inakuwa ngumu.
Yeah.
It is hard. And even the growing up, hata kwa wale ambao pia wako job na nini, kuna pressures nyingi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna pressure kutoka hata kwa familia kwenyewe, like kila kitu kinamsukuma huyu kijana kwenye kona anajiuliza, maisha yanafaa kuwa hivi kweli?"
Yeah.
Yeah.
And also I think some people, they are doing something that they're not even passionate about just to pay bills because they need the money.
Yeah, true.
People want the money and una end up to work because you're not even passionate about whatever you are doing, but you really need the money to pay bills, maybe to support your parents, to support your siblings. At the end of the day, you need to be responsible regardless. Regardless unaipenda ama uipendi.
Kuna rafiki yangu mmoja ni ako passionate sana mambo ya ku-DJ. Yani hapa kwa kuscratch yuko vizuri kabisa. But aliend up ina kufanya accounting. Sahii yeye amesomea accountant na bado hiyo kazi ya accountant pia ni ngumu sana kupata.
Yeah.
So the passion vile umesema na kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kufanya, haupo hapo. So you are struggling tu, unapambana kwa hizi vitu zingine.
Yeah.
Kama unakosa hiyo job ya accountant, unaingia kwa hizi kazi za, unapata msee anapiga mjengo akitumai siku moja ataweza kuwa the biggest rapper in Kenya ama in Africa.
Yeah.
So yeah, kuna hizo challenges ambazo zina affect vijana sana na okay, kwa mtu kama huyo anaweza saidika kivipi? Kwa mfano mtu alikuwa ako na passion ya kitu ambacho, ama passion yake sio kitu ambacho anafanya so far. Utaacha hiyo ambayo inakulipia unga uende kufata passion yako
No. Sasa ukiacha, then what? Ufai kuacha because you need to do it, yes, but unaambiangwa you have to start somewhere before you get to where you want to go.
ama
So you can start here, yes, but also you can build up you whatever you are passionate about, you can also do it on the side and hadi ifike place yenye now it can cater for your bills, because at the end of the day lazima ukuwe responsible, lazima ukuwe accountable. Maybe you have a family, alafu sasa utaenda ku DJ ama hata una gigs zenyewe, you don't have the gigs, you don't have people who can connect you to the opportunities. So you start from where you are, do the accounting, yes, pay your bills, but also make time to do something that you're passionate about. It will also be a form of like therapy, because let me tell you, watu wengi you get burnout kwa hii job yenye maybe hautaki but lazima uifanye. Kuko na burnout, kuko na exhaustion, yani you are just tired. But if you create time for something that you're really passionate about, it will relax your mind, it will give you peace of mind. Ukijua like, okay, penye ni ama ujiambie pia penye niko sahi, I know I won't be here forever. I'm doing something about whatever I want to do in the future or whatever I want or whatever I'm passionate about, because so unajua unaweza tafuta do, yes, and also uanze ku mingle, you network with people who will give you the opportunities of something that you are passionate about, because hauwezi kaa place moja milele, si ndio? You have to build your base.
Hata problem ni time is running out. Betty.
I know time is running out.
Time is running out. You are like, especially for the boy child, you are at this position. I'm not saying ladies hawana your whatever. Of course, ladies also have that clock yenye wanafata. We talk about financial clock, eh?
Yep.
Like you want at some point upate kwamba vitu vyako vinaenda sawa na you can manage all of this, but doing something yenye uko comfortable nayo. So inafika time unajiuliza, okay, I wanted to, for instance, for me, dream is to become one of the top filmmakers, right?
Yeah.
Of course there's something that is being done behind the hapo kwa background, lakini it's not enough to make you ufikie hizo levels.
Yes. Yeah.
So unaanza kuona kama Wengine tayari wenye especially kwanza ukianza kuona watu ambao mko the same age au wameshaanza kupata opportunities, wanakifanya, wanapiga projects kalikali, wanapiga deals kubwa kubwa, unaanza kuona kama wewe hautai make it. Na hata ukimake it, pengine it will be too late for you to enjoy that whatever.
I know, but I think you're not supposed to give up. But also, unajua watu wengi they are just doing or they are just working for the sake of not looking like they are lazy. Because unajua nowadays if you're not doing anything, watu wanasema tu you are a lazy bone. You know? Because like by the way, nowadays if you're not busy, you are very lazy. But sometimes it is rest. You know, you need to rest.
Unajua unanikumbusha kitu fulani. Especially our parents, and I don't blame them. I know, I understand like time yao hizo opportunities za jitoe nje, ujaribu upambane utapata, zilikuwepo. Lakini sasa ukiangalia kijana ukijipata umejifungia kwa bedroom like the whole day, unapata mzazi anaanza kuambia vile uko lazy, like you vijana wenzako wako huko nje anapambana. But I'm asking myself, if you don't have a connection ya kujua like nikitoka kwa hii nyumba naenda sehemu, kwa sababu pia hiyo kutoka sasa hivi kuna gharama yake ya kutoka. Pia naelewa unatoka ukienda wapi, because hizo opportunities ziko limited. At least for us hapa hivi tunapiga show kwa The Gap Show. Kuna mtu anatamani afanye hii job, unaelewa, but hana hiyo link, hana hiyo connection, hana hiyo opportunity. Do we blame that person? Because I believe parents are, especially our parents wa sisi hii generation yetu, they tend to blame us for wanatuwekea hiyo blame ya kutojaribu.
No, I think most parents do that when they see even the person that they are blaming ama their child is not trying. Unajua kuna watoto they are not trying. Hawataki kutry hata. Utapata mtu ametuma CV, utaipata hata ameuliza mam, uko na best yako maybe unaweza muuliza kama anaweza nitafutia job. Unajua kuna wale watu like wako comfort zone. So kuna wenye pia wakiitwa lazy, they are just lazy. But now we are talking about here, like you feel like you haven't done enough. You're still hustling. You are still doing it every day. Like ni kama una overdo sasa. Like una feel ukiacha kufanya ama like wakati umerest una feel it's like ni kama nimekuwa lazy.
Unapoteza, yeah.
Ni kama unapoteza because like in this generation by the way imekuwa like working, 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 working.
No rest.
You're not resting. Like it's constant. Na wakati umeacha una feel it's like enyewe it's like I'm becoming lazy. Ama watu ni kama wanaanza kuona it's like ama hata si watu, wewe mwenyewe unaanza kufeel it's like ni kama napoteza. But the moment like you're working, you're like burnout imekuwa like it's normal.
I think when you are doing something and you are looking au wengine ama you are looking nyuma, wengine wanakuja, wenye wako mbele yako. Of course wenye kuna watu wanafaa kumotivate kwa maisha, but we should remember that whatever unafanya unajifanyia wewe, sio kwamba unafanyia mtu mwingine, kwa sababu ukijaribu kupambana to fit in ama kukaa ni kama unaonekana ni kama mtu mwingine, na tunataka kumake it kama mtu fulani katika maisha. So hicho ndio kinafanya you are working and you are not giving yourself time To rest na kubalance, kwa sababu lazima kila kitu kiwe na balance.
To rest. Yeah, I think lazima to balance in everything and also take time because let me tell you, the more you exhaust yourself, the more the time the body will decide to shut down. Unajua sometimes I always say, ask yourself, if I was to shut down today, would whatever I do still go on? Ama nayo itasimama venye tu nime shut down pia nayo shut down? Because there are people like they do not delegate at all. That it's like kama sifanyi hakuna mtu mwingine anaweza fanya, but you know lazima uweke nini into place because you know you are a human being. Unaweza gonjeka ulale hosi, so hiyo job itakuwa inafanywa na nani? Itakuwa imelala. Utapoteza a lot of business because you didn't prepare someone who can do it when you are not, or even system that can still run if you are not there. Yes, so like I think in as much as we are working, in as much as like we are pushing, we want to make it in life, I think we need to have it balanced and healthy as well. Like we can delegate, we have systems in place that can do it, and make sure like your mental health is okay and emotionally you're okay as well. Because if here you are not okay, you will shut down even emotionally. Kuna time body inakataanga.
Nasema like I am not working anymore. Unaona? So I think like we are supposed to balance in as much as we are chasing our goals, we want to make it in life.
Chasing the papers.
Yes. We want to make it in life and make the money. I think we are supposed to balance between us working, us resting, making time for us, making time for our families and all that, and making sure, like the most important thing, making sure that we are okay, because you can still look for that money na isikusaidie yote upeleke hospitali, utakuwa umegain nini, honestly? What can you tell us about that? Like when we are ending the show, what can you say about that?
Well, as I said, remember it is your life. You unajipambania. Kuna vitu zenye umeachieve, jipe hongera. First of all, you have to appreciate yourself because you have done up to now chenye umefanya ni kitu ambacho kiko amazing.
Yes. Yeah.
Kwanza ni hiyo, just be grateful for what you have because the more unataka much ni kumaanisha you're not looking inside kuona ni nini uko nayo, unaelewa?
Yeah, whatever you have achieved so far, yeah.
So every time you want to do something, remember you are filling the cup. The cup is not empty.
Yes.
So hichi ambacho uko nacho kwanza kishikilie sana, kwa sababu hiyo chenye uko nacho ndio kita attract whatever you don't have.
Yeah. Yes.
So at the end of the day, kama kijana kule nje, kumbuka to appreciate where you are. You are not a loser. You are not a failure.
Yes.
Just because haujafikia viwango ambavyo wewe ulikuwa unatamani kufika ama wengine amefikia.
Ama wengine wamefikia. Yeah.
Kila siku inakupa opportunity ya kufikia hapo, na anasemanga limeandikwa kwamba na iwe hivyo, kwa hiyo itakuwa hivyo ilivyoandikwa. So at the end of the day, as much as you push, as much as you do whatever na nini, kama riziki yako ya hiyo siku ilifaa kuwa hiyo, itakuwa hiyo.
Yeah.
So less pressure, understand yourself. Na watu ambao wanakupa pressure, hata kama ni very close to you, it could be your parents na nini na nini, always remember pia watu wote wako na maisha yao personal ambao wanafaa kuishi, wachane na maisha yako.
Yeah, absolutely. Yeah.
So if you have to, if you, na hii sio kusema ati nini, yes, be selfish, vile umesema tu, you can shut down, but try to be selfish with your well-being first.
Yeah. Yeah, true.
Understand you, and then ndio uweze kupeana kwa watu wengine.
Yeah.
Lazima pia ujiappreciate wewe na ujipende wewe.
Yeah.
So that's what I can tell to ndugu zangu ambao tunatazamana kule nje.
Ah, that's awesome.
Na wacheki, na wacheki.
And also remember to celebrate yourself.
Exactly.
Yeah, no matter how the win is, the win can be small, but remember to celebrate yourself, because your small win ndio itakuja to be a bigger win. So celebrate yourself. Always pat yourself at the back and tell yourself like you have done a good job. You can always do better tomorrow, but today you have done a good job, and that is worth celebrating.
True.
So that is what I can say. Like, let us make it or normalize celebrating yourself in everything that you achieve.
You know, kuna kitu chenye bosi alishaituambia kwamba unaweza kuwa unalipwa mshahara mdogo ama ambao una feel haijafika viwango vyako, lakini every time unapata hata waka salary na nini, try to do something, buy a shoe for yourself, buy something for you get like hicho kidogo ambacho unapata inaweza kuwa haitimizi kila kitu, but try as much as possible to kuna ile entertainment unajua, nasikia politicians wanakuanga na allowance entertainment.
Yeah.
So try pia wewe kwa kubalance hiyo kidogo ambacho uko nacho, jipe some few entertainment.
Yeah. Yeah.
Sio ulewe, lakini furahisha mwili, furahisha maisha yako.
Oh, it's okay. Thank you so much for watching us today. I've been your host, Dottie, and I'm so glad that you always tune in to listen to us and also comment on our show. Make sure you subscribe. Make sure you follow us on social media, on Instagram, TikTok, and Facebook at PMTV_KE, and subscribe to our YouTube channel, which is PMTV Kenya, and also invite your friends to also subscribe to us. Thank you so much for listening to us, and see you next time.
Yeah.
Namisi.
Let the conversation continue on the comment section.
Yeah. Yeah.
Ndio?
Yeah.
Kila kitu
Na wakati wake.
mrembo wetu ameshasema.
Kwaherini.